Kwingineko ni kwamba mwanzilishi wa kanisa la Holy Ghost Coptic of Kenya Padre John Pesa 1 ameibuka mshindi baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la kutaka kubomolewa kwa kanisa lake kwa madai ya kuwazuilia watu 23 waliokuwa wakiishi katika hali mbaya. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Kisumu Wina Fatma Rashid ndiye ameamua kesi hiyo aliyowasilisha na serikali yake gavana kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o. Ouko Ukusa anaarifu.
Anza peke peke kugombanisa viumbe.
Ulikuwa wimbo na densi kwa waumini wa kanisa la Holy Ghost Coptic Church of Kenya muda mfupi baada ya mahakama kutoa uamuzi uliotupilia mbali kesi dhidi ya kanisa hilo na kiongozi wake. Waumini waliokuwa wameandamana na mwanzilishi wa kanisa hilo Father John Pesa 1 mahakamani hawakuweza kuficha furaha yao kufuatia uamuzi huo.
Mambo ya kuharibu jina hii sio mara ya kwanza. So wenye wanataka kuharibu bado mumekaribishwa muendelee, lakini sisi tuna serve the living God.
The court has proved all those as lies and mere witch hunt.
Now the judgment has been made and the truth has come out.
Public Health Kisumu versus Holy Ghost Coptic Church and 3 others.
Hakimu mkuu mwandamizi Fatuma Rashid alisema katika uamuzi wake kwamba masuala yaliyoibuliwa na serikali ya kaunti ya Kisumu hayawezi kuamuliwa na mahakama kwani yanaguza masuala ya afya na haki za watu.
I also note the urgency of this matter.
Katika ombi hilo la mwezi jana lililowasilishwa kama kesi ya dharura, idara ya afya ya kaunti ilimshutumu Father Pesa kwa kukiuka sheria ya afya ya umma sura ya 242 na 254 sheria za Kenya.
Kiswahili kidogo, Kiswahili mimi napiga asante sana kwa koti yetu ya Kenya.
Lakini akizungumza na waandishi wa habari baada ya uamuzi wa mahakama, Father John Pesa 1 aliwashutumu wapinzani wake kwa kufadhili kampeni ya kumchafulia jina pamoja na kanisa lake.
Mimi nasema Mungu iko. Na Mungu ataona yule mtu ambaye alileta hii maneno yote mpaka anaweka mimi human trafficking. Ai yawa. Ai ino ni kibara kita inganga ikiaruka nugunya kiburi taki na himo na mindi barabuchina buchina igake kanoni kintuki. Ma en wach manade. Hii ni maneno gani ambayo mtu anawekea mwenzake maneno mingi namna hii?
Father Pesa aliyejawa na furaha alisema amewasamehe wale aliodai walikuwa wakitaka kumpiga vita yeye na kanisa lake.
Na mimi sina maneno na mtu, eh? Kama dini aendelee, kila mtu aendelee na yake. Kama yako hiyo anatosesa matakwa ya watu, waingie.
Idara ya afya ya kaunti ilitaka mahakama ifuate sheria ya afya ya umma na kutoa maagizo 9, miongoni mwao ubomoaji wa mara moja wa majengo yaliyochakaa kanisani hilo pamoja na kukiuka kanuni za sheria ya afya ya umma.
Hapa ndio ilichomewa mkuu.
Kwa mguu hapa kabisa.
Ouko Kusa, NTV.
Alafu na hii ndio nilifunga naye hii.